Habari gani na karibu. Nikukumbushe tu ya kwamba kwa visa, mikasa na simulizi, hapa ndio sehemu sahihi ambapo utapata mfululizo wa matukio yote ambayo kila siku yanakuwa yanatokea ulimwenguni. Na moja kati ya matukio ambayo yametufanya tuweze kufika maeneo haya ni kuhusiana na mkasa ama naweza kusema ni story ya blaza wetu hapa ambaye unamwona mbele yako, Mzee Makulusa, mmoja kati ya wasanii wa filamu, wa vichekesho wa muda mrefu sana. Kuna kitu ambacho anacho moyoni. Alitupigia simu tangu jana usiku, amesema Hatua TV na Nyundo TV, njoeni tujaribu kuliangalia hili jambo limekaaje, na sisi bila kusita kufahamu ya kwamba mfuatiliaji wa YouTube channel yetu natamani ujue kipi ambacho kimemsibu, tukasema wacha tukazungumze naye. Mbele yako ndio Mzee Makulusa ambaye tunakwenda kumsikiliza kuhusiana na kile kitu ambacho yeye anakiita kama shida. Mzee Makulusa, kwema ndugu yangu?
Naam. Kwema kaka, kwema.
Bwana, kwa simu ambayo umenipigia jana imekuwa ni simu ya huzuni kuhusiana hiki ambacho umeniambia. Umesema kwamba unataka uuze figo yako. Maswali nimekuwa nayo mengi sana, bila shaka hata watazamaji wanatamani wafahamu mambo mengi sana. Tuanzie hapa, kipi ambacho kimekusukuma, kipi ambacho kimepelekea, kwa nini umefikia hatua hii? Karibu.
Asante. Kwanza ningependa kuwashukuru kwa kuthamini na kuniheshimu na kuja nyumbani kwangu. Nashukuru sana. Kitu ambacho vitu ni viko vingi tu, lakini kwa sababu pia niliposti katika ukurasa wangu wa Instagram kwamba nahitaji mteja ambaye anahitaji figo, basi mimi naweza nikatoa figo yangu. Lakini sasa tumekuwa tofauti, watu wakahisi kwamba naigiza, kuna kitu nakitafuta, sijui nini, kitu kaongea lake. Ndio maana nikamwona wapigie simu, imadi mkija mkiona hivi muone hali halisi ambayo na mimi ninayopitia kwa sasa.
Kwa mara ya kwanza pale ulivyoamua kuweka wazi kupitia kwenye ukurasa wako wa Instagram, kwa nini ulienda kwenye Instagram moja kwa moja? Tunafahamu una ndugu, jamaa na marafiki, ulipata ujasiri kiasi gani kwenda kwenye Instagram kupublish kitu kama hiki?
Kwanza ningependa tuwafahamu swala langu la kuuza figo alijitokea tu buba. Mimi nimetokea changamoto tangia mwaka jana, lakini sikuweza kuambia ndo mtu yeyote zaidi ya watu ambao wananijua mimi, wananizunguka kama sasa marafiki, ndugu, nimewashirikisha, lakini nikaona bado uzito wake sio mkubwa sana. Ndio maana nikaona bora niweke wazi. Kuna watu wengine wengi wana shida, wanahitaji figo, hawajui watu watampatia wapi. Sasa nikaona bora nitumie njia hii kwenye akaunti yangu niweze kusema kwamba nauza figo.
Ulivyoposti hujaweka wazi kiasi gani cha pesa ambacho unahitaji kwa kuuza figo yako.
Kweli sikuweka. Sikuweka kwa sababu ndio maana niweka namba ya simu, mtu akinipigia mimi nimwambie kwamba mimi nahitaji kiasi hiki, na kweli niliweka watu wengi sana wamenitafuta. Na nikajua kwamba figo ina umuhimu wa kiasi gani.
Kabla sijafika kwenye comment ama kwa watu ambao wamekutafuta, mimi nataka nifahamu kiasi gani ambacho unahitaji, kiasi gani ambacho umefikia mpaka kusema kwamba figo yangu mtu akifikia kiasi hiki cha pesa naitoa.
Nauza figo kutokana na shida ya hela. Mimi nadaiwa na madeni, nadaiwa milioni 12. Sasa milioni 12 nikisema niuze figo kwa milioni 15 sio kweli. Ndio maana nikaona niweke bei ambayo itakuwa naweza nikapata nikalipa madeni na nikafanya vitu vingine. Mimi pia figo yangu naiuza, nauza figo milioni 200, milioni 270. Ila mtu akifika mpaka 50 sio mbaya.
Milioni 270.
Ila mtu akifika milioni 250 sio mbaya.
Uhai kwa binadamu ni kitu cha thamani sana. Sidhani kama kuna kiasi chochote cha pesa kinaweza kikalinganishwa na uhai. Kwa nini umetamka milioni 270? Kwa maana kwamba figo yako ina thamani ya milioni 270.
Thamani hiyo nina sababu figo yangu kwanza iko imara. Mimi tangia nizaliwe sijawahi kutumia kile chochote kile. Na pia nafanya mazoezi, najiangalia kiafya, kwa hiyo figo yangu iko vizuri. Kwa hiyo na mimi mtu akiipata itamsaidia sana. Ndio maana nikasema hichi kiasi nikikipata basi, kwa sababu pia hata nikitoa kuna vitu vingine nitakiwa nisivifanye, niendelee kujiangalia. Kwa hiyo lazima niwe na kipato ambacho naweza nikafanya biashara zangu ndogo ndogo, maisha mengine yakaendelea.
Kwa hiyo issue kubwa hapa ni madeni. Unatamani, amini kwamba unahitaji kiasi hiko cha pesa uweze kulipa madeni yako.
Mimi ni madeni nadaiwa milioni 12 na vitu tofauti tofauti.
Watu huenda wakajiuliza kwamba ilikuwaje milioni 12 mpaka kufika hatua unataka uweke figo. Huyu ambaye anakudai ulishindwa kuweza kumpa lugha yoyote ama ulishindwa kutafuta means yoyote ya kupata pesa kuweza kulipa?
Sio mtu mmoja ambaye anadai hiyo hela, lakini ukizichanganya zote unazodaiwa ndio inafika kiasi hicho. Lakini ndio maana niliposema matatizo yangu sio mwaka huu. Tangia mwaka jana nilikuwa napata matatizo. Nikawa sina kitu chochote zaidi ya hiyo kusema kwamba niuze figo niweze kupata pesa kwa haraka.
Sasa na haya madeni yote ambayo umesema yametokana na nini mpaka kufika hatua kwamba unauza figo?
Mimi nilikuwa naishi na mwanamke. Kipindi hicho nilikuwa naishi kule Sinza. Sasa wakati naishi nilikuwa nafanya kazi zangu, nafanya kazi zangu, nafanya kazi zangu. Sasa nikapata milioni 20. Sasa nilipata milioni 20, nikamshirikisha mwenzangu, bwana nimepata hela hii hapa. Wewe unaonaje? Akasema, nikamwambia bwana mimi nataka nini, hebu nishauri mke wangu, nataka ninunue gari kwa sababu mimi gari sina. Msanii mzuri lazima uwe na gari. Kwa hiyo nikasema ninunue gari au nifanye kitu gani? Lakini akanishauri vitu vitatu. Akasema hapana, sababu nitaka ninunue gari au nifanye biashara au ninunue kiwanja. Akaniambia hapana mume wangu, ukisema ununue gari mafuta bado, usipende kuiga maisha ya wasanii wenzio, watu wenzio wanavyoishi. Wewe endelea tu kupambana na hali yako, lakini milioni 20 mbona kitu ambacho unaweza kufanya biashara ukaiongezea. Nikamwambia biashara gani ambayo nikafanya? Sasa basi wewe tufikiria biashara ambayo unaweza ukaifanya, mimi pia nitafikiria na ufikiria. Nilikuwa na wazo wake zuri kwa sababu najua hakuna kitu kizuri, kwa sababu sisi tunaigiza, lakini kuna maisha ambayo yatakiwa yataenda. Kwa hiyo lazima upate biashara ambayo itaweza kukusaidia hapa na pale. Niko na wazo zuri. Nikamwambia basi kama ndio hivyo, basi chukua hizi hela, kaa nazo wewe, kwa sababu mimi mtoto wa kiume. Nikisema nichukue hizo hela, naweza nikatumia nikafanya vitu vingine ambavyo haviko sahihi. Kwa hiyo nikamkabidhi ile hela. Kumkabidhi ile hela, nikapata safari ya kwenda kushuti Bagamoyo. Nienda kukaa kama wiki mbili. Wiki mbili, japokuwa hajatimia lakini kama wiki mbili. Nilipokaa kule, lakini nilikuwa na shuti sababu ilikuwa tumeingia vijijini kushuti huko movie ya kijiji. Nilipokuwa na shuti kwa kitu kuna wasiliana, lakini mwisho mwisho tukawa nikimpigia hivi simu yake haipatikani. Lakini sijawaza labda mtandao wa kule au labda mwenyewe simu yake labda ya matatizo. Siku ambayo narudi nakuta mlango umefungwa kwangu. Kwa hiyo bahati nzuri mwenye nyumba nilikuwa nakaa naye karibu, subiri nizunguke nyuma, nikamsema mwenye nyumba bwana. Mwenye nyumba bwana akashangaa, ah, bwana umekuja kututembelea bwana. Umeondoka hata hujatuaga, umeondoka usiku usiku, kodi yako haijaisha, kama tuna ugomvi. Akaniambia vile ndo akanichanganya, kwa sababu nilikuwa sijui chochote. Nikamwambia unazungumza nini bwana, mimi sijahama, mimi nipo. Akaniambia mbona mke wako hapa, sababu sio mke wangu, ni mpenzi wangu, sababu sijaoa. Mbona mtu wako hapa kaondoka usiku mida ya saa 6 saa 7 usiku, kachukua vitu akaondoka. Akarudisha tu ufunguo kwangu. Kwa hivyo ananiambia vile akanivuruga. Japokuwa yule mwanamke nilikutana naye tu kitambaa cheupe na sasa alinikutisha na rafiki yake. Kwa mimi nilikuwa sijui ndugu zake zaidi ya rafiki yake. Nikamtafuta rafiki yake akasema mimi sijui chochote, mbona nampigia simu hapatikani. Kwa hiyo kutokana na ile situation ambayo ilitokea pale ikawa imenivuruga. Kwa hiyo ninasikia tu mara sijui kwa Arusha, nasikia mara kwa wapi. Kwa hiyo itabidi sasa nifanye haraka, nikope hela, nifanyaje mradi nimtafute niweze kumkamata. Kwa hiyo nazidi kwenda, nazidi kuongeza madeni tu. Kwa hiyo kuja kustuka ndo hela hiyo ambayo naodaiwa. Sasa nikasema hii hela naipatia wapi? Kusema masuala ya kwenda kwanza kukamatwa, kufungwa sio kitu kizuri. Nikisema sio nikae, sio mpaka niipate, sio kweli kwa sasa. Nikaona sina njia nyingine zaidi ya kutoa figo yangu. Kutokana na sababu hata mimi pia hata sehemu hapo napokaa pia kutokana ndo watu wangu ambao wananijua ndo wamenipa hela kidogo na nimekuja kujistiri hapa. Sasa nikasema kuishi maisha haya nikitoa figo yangu naamini itakuwa kila kitu kitaweza kikaa sawa katika maisha yangu, nikarudi kama zamani.
Unahisi mwanamke ambaye ameyafanya yote haya kwa sasa ambaye haupo naye, hii taarifa wewe kuuza figo ameisikia hajaisikia?
Sijajua kama kaisikia au hajaisikia, lakini natamani pia aisikie, aone jinsi gani mapigo ambayo nipiga. Pigo nipiga sio pigo zuri kiukweli. Mimi na binadamu mwenzie na moyo, maana kama sasa hivi nahangaika, nashindwa pa kukamata, nadharaulika, watu washangaa msanii anauza figo si nini. Inawezekana pia hata familia yangu naitia aibu. Kwa hiyo kama nasikia, natamani sana asikie aone.
Umesema ulikutana naye maeneo ya Sinza, ulishawahi kwenda Sinza kumtafuta labda yupo?
Mara kwanza nilikuwa naenda sana. Na sio kwenda tu, nikaacha mpaka watu pale, sababu pia pale nilikuwa naenda sana, sababu mimi pia nilikuwa nakaa Sinza Mori. Kwa hiyo niache tu maagizo pale, jamani mkimuona hivyo. Kwa hiyo sijajua kama, naamini kama angefika pale ningepata taarifa, lazima ningepata taarifa.
Ukizungumzia swala la mapenzi limekuwa ni moja ya kitu ambacho kinawatesa ama kinatutesa sana vijana wa siku za hivi karibuni. Vijana wa karne ya sasa, lakini kwa umri wako ni mtu mzima, msanii wa zamani, sidhani kama kuna kitu kipya. Watu huenda wakajiuliza kwamba mzee Makulusa amefikia hatua kwamba kazama kwenye mahusiano kiasi kwamba kuteketeza pesa kiasi hiki mpaka kudaiwa kufikia hatua kwamba unataka kuuza figo. Mapenzi kweli?
Unajua mtu akianza kunishangaa hata mimi pia nitamshangaa, kwa sababu mapenzi mimi sikuyaumba, hata mwenyewe pia nimeyakuta mapenzi. Hata katika historia za vitabu tumesoma mambo ya dini, mtu alishawishiwa, mwanamke alimshawishi mwanaume kula tunda. Kwa hiyo mimi sio wa kwanza. Lakini pia sisi ambao umri umeenda ndio mapenzi yanatutesa sana, kwa sababu mapenzi yako mwenyewe. Unajua watoto wanawake akiona kuna sehemu kuna fursa wanakuwa wanaitumia vizuri sana. Lakini ukianza kunishangaa, unaweza ukanishangaa ukanicheka, lakini kuna kesho na kesho kutwa anaweza kukuta. Ni mapenzi nishagombana na watu kwa sababu mapenzi. Mapenzi nisha kumwamini mtu ndo kama hivyo, kana hivyo. Unajua mwanamke kukaa naye huwezi kujua kama anaweza kufanya kitu chochote, lakini ni mwanamke ni kiumbe ambaye muda wowote na wakati wowote anaweza kutoa machozi, na bora kutoa machozi akuache salama kuliko kutoa machozi na kuweka katika mitihani. Sio kitu kizuri.
Umri wako huo ulishawahi kubahatika kuoa ama kupata mtoto kwa mwanamke yote yule?
Mimi kiukweli sina mtoto. Sina mtoto. Lakini pia mimi ni mtu ambaye ni rahisi sana kumwamini mtu. Rahisi sana. Yaani nikisikia mwanamke labda yupo tu, ana ndugu ana nini, basi mimi ni mwepesi sana kumwamini, kwa sababu mimi kama nilivyosema situmii kilevi chochote. Kwa hiyo kama situmii kilevi chochote, mimi mtoto wa kiume lazima na kilevi changu. Mimi napenda sana mapenzi, ndio maana yananitesa sana.
Utumii kilevi, uvuti sigara, kilevi chako mapenzi.
Napenda sana mapenzi, ndio maana bado naendelea kuniadhibu kama hivi ninavyoadhibika. Lakini nilikuwa natamani sana kuwashauri watu, lakini japokuwa sikutaka niongee leo, nilikuwa natamani mpaka nimalize swala langu ili nikae niwashauri watu wazee, vijana ambao wapo katika mahusiano au mtu anapenda kuingia katika mahusiano. Unajua mahusiano sasa, wanawake mara nyingi sana watu wanalaumu wanaume, wanaume wasio watapeli, wanawake, unajua na sisi watapeli sisi wanawake sio nini, lakini hapana. Sisi wanaume sawa, tuna maneno mengi, tuna ahadi za promise, lakini kutokana na wao, japokuwa siwezi kuelemea upande mmoja kusema wanawake na makosa, wanaume na makosa, hapana. Lakini mwanaume wengi hawapendagi kumwacha mwanamke katika matatizo makubwa, watamwacha tukiwa salama. Lakini mwanamke afikirie wewe utaumuoni wewe, yeye I don't care. Anasema kufanya kwa kupiga tukio na kupiga tukio. Sasa hichi sio kitu kizuri kwa kweli, kwa sababu pia nilikuwa natamani sana hata kama angeniambia mimi nina shida ya hela, lakini sina shida na wewe, ningepokea na ningemsaidia. Lakini hakuwahi kuniambia kwamba mimi hanipendi, hakuwahi kunionyesha kitu chochote, kunionyesha ananipenda sana. Ndio mimi nikamwamini. Nilikuwa na mwana mstaarabu sana, na ndio maana akafikia hatua kuingia katika moyo wangu kabisa, nikamwamini sana. Na pia hata yeye nilipokuwa katika mahusiano naye, watu wengi sana niligombana nao kwa ajili yake. Hata huyo mkali wenu leo hii anapambana anisaidie, niligombana naye kwa ajili yake. Japokuwa mkali sijawahi kumwambia, hata akiona interview atashangaa. Lakini nilitaka kugombana naye mkali kutokana na wewe mwanamke. Aliniambia bali punguza marafiki, marafiki wengine wachawi, wao wanafanikiwa, wao hawafanikiwi, wanachukua nyota yako. Ndio maana katika kupunguza rafiki hata mkali mwenyewe pia nilimpunguza. Nikawa sitaki tena mahusiano naye kabisa, kukutana naye. Lakini pia imenifunza sana.
Pole sana, pole sana mzee wangu.
Asante.
Kuanzia siku ambayo umetangaza kuuza figo mpaka leo, kuna kauli yoyote labda kutoka kwa marafiki wa yule mwanamke ambaye uliwahi kudate naye, ama kwa namna moja au nyingine yeye mwenyewe au ndugu yake yote alishawahi kukutafuta kukuambia chochote kuhusiana na hili jambo ambalo umelianzisha?
Yeye kwanza sio mtu wa yeye, mtu ambaye nilikuwa nahusiana naye sio mtu wa hapa. Kutoka mkoani huko. Lakini hapa alifika kwa rafiki yake. Ndio ambaye nilimwambia, nilipokuta hivyo nilimwambia naye akasema hajui chochote. Kwa hiyo ni huyo ambaye tu ndio ambaye namfahamu. Hata yeye pia changamoto anazozipitia, muda mwingine anatumia hela japokuwa kidogo, lakini anatumia, bwana vipi ushakula, anatumia hela kula, support kiukweli, anashirikiana. Baba mimi nitajitahidi kumtafuta kwa sababu hata yeye pia hakutegemea kama kitu kama hicho kinaweza kikatokea.
Umetangaza kwamba ikitokea mtu akaweza kukupa kiasi fulani cha pesa ama watu kuweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine, utaweza kusitisha swala lako la kuuza figo. Na nimekunukuu hapo umesema kwamba wewe huna kilevi, hulewi, hunywi pombe, maana yake kwamba unachopenda wewe ni wanawake ama mapenzi. Unawahakikishia kiasi gani mara baada ya kuweza kukwamuka na hili tatizo na ukashindwa kutoa figo, je, utaendeleza kupenda wanawake ama ndo utakuwa umejifunza kupitia hili?
Yaani kiukweli mimi kitu ambacho nataka niseme, swala hili limenifunza sana. Kwa hiyo sitamani wala sitaomba, na nitakuwa makini sana nisije likajirudia, kutokana hata mimi mwenyewe nitajichukia, hata mwenyewe pia nitajidharau na nitashindwa kumwambia mtu kwamba eti nina tatizo sababu ya mapenzi. Lakini pia sitoweza kusema kwamba kuwachukia wanawake kutokana na kila mtu na akili yake. Eti siwezi kusema siwezi kupenda tena na nachezea tu wanawake, sababu wengine hana hatia. Kwa siwezi kila mtu nikampa mzigo wa ubaya, sio kitu kizuri. Japokuwa tu nitakuwa naweka mazingira ambayo baadaye asije akaniasili kama haya ambayo ni asili. Lakini pia mimi ndio umri unaenda hivyo, natamani nipate mwanamke ambaye anaweza nikakaa naye nikazaa na mtoto. Kwa mwisho wa siku hata nipate mtoto ambaye baadaye kunipelekea maji chooni, kunisaidia. Kwa hiyo nitaingia katika mapenzi, lakini swala hili nami naliweza kujitokea tena.
Ukishaingia kwenye mahusiano, deni limekwisha, swala la wewe kuuza figo limeisha. Mathalani kama kuna mwanamke yote ambaye mtu mzima mwenzako anaweza akawiwa akasema kwamba wacha nimhurumie mzee Makulusa, aweze kukupa amani ya moyo, furaha, utakuwa tayari kumpokea?
Sio kwa sasa. Sio kwa sasa, kwa sasa bado sipo, yani sipo, yani katika nitakuwa si furaha ya mapenzi kwa sababu bado labda mwaka huu ukisha tukiwa wazima, amina, tutaweza nikaanza kufikiria, lakini sio kwa kipindi hichi, siwezi.
Huwezi, lakini umekiri kwamba wewe ni mwanaume kamili, kwa maana kwamba hutotamani tena kuingia kwenye mahusiano, au ndo itakuwa zoezi lako lile lile la kwenda Sinza?
Hapana. Haimaanishi kwamba tu nikiwa na shida zangu naenda Sinza. Mimi nilikuwa nakaa Sinza kule kule Moli. Kwa hiyo kukaa Sinza kama kuna nini tunakuwa naenda siku moja moja. Lakini pia mimi ni mtu mzima sasa. Nikisema kwamba ati mapenzi nisipofanya hivi mapenzi yatanitesa, hapana. Mapenzi hayawezi kunipelekesha muda wote nikawa na hisia tu, nikawa na hisia, hapana. Kwa sababu hapa matatizo nilikuwa nayo siwezi nikapata hisia yoyote kwa sasa, siwezi kupata hisia na mwanamke yoyote.
Komenti za watu wako wa karibu, ndugu, jamaa na marafiki, mara baada ya wewe kutangaza kwamba unauza figo, zipo za design gani kwako?
Marafiki ndio hivyo wananipigia simu wananiambia kweli, naambia yeye kweli. Naambia hii imekaaje? Naelezea, sema hii kweli, japokuwa wananiambia usiuze, sio nini, lakini unajua mimi kitu pekee ambacho sikiwezi kumlilia mtu shida, kwa sababu unajua maisha jinsi yalivyo. Huwezi kwa kila siku kwa wanatoa tu mambo na nisaidie, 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 nisaidieni. Sio kweli. Kwa hiyo muda mwingine najisikia aibu kusema nimpate mtu nimwambie hivi. Ndio maana nikaona hii ndio njia yangu sahihi, kwa sababu pia mbali na kuwa na shida, kuna watu baadhi wanahitaji sana figo. Watu wanateseka hospitalini wanataka figo. Kwa mimi nasema figo mbili. Kwa hiyo nikitoa moja kwangu sio tatizo. Ndio maana nikaamua tu nitoe.
Februari 13 ndio siku ambayo siku ya kwanza kabisa kuposti ile video kwamba unauza figo kwa yeyote ambaye atawiwa ama atakuwa tayari kufika kiasi cha pesa, upo tayari kumuuzia. Takriban kama siku 10 mpaka sasa. Nataka nifahamu comment za watu zipoje baada ya kutangaza, kutaja namba, watu wanaokupigia ama kukutumia SMS, wanakuambiaje? Wapo ambao tayari wamefika ama wanakaribia kufika? Kwa ujumla comment zipoje?
Simu ni nyingi sana. Na hata mimi nikashangaa. Nikasema kumbe swala limekuwa kubwa. Watu wanapiga sana simu. Bana vipi figo? Lakini nilichokuja kugundua Tanzania ni sehemu, ni nchi ambayo yenye masiara sana. Kwa sababu mtu anakupigia simu anakuambia da, vipi figo unauzaje? Unamtajia bei yako, akwambia hiyo hela nyingi sana punguza bwana. Anambia basi bei gani wewe unayo hapo? Ngoja mfanye biashara. Akamwambia mimi na 7,000. Mtu akamwambia bwana, figo yako inakaa na charge kweli? Figo yako imekuwa kama power bank au imekuwa sio kitu gani? Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunaweza kukutana nazo sasa hivi. Watu hawako serious, mtu brush.
Kutoka kwenye milioni 270 mtu anakuuliza figo ana shilingi 7,000.
Mwingine ananiambia mpaka nikopeshe. Bwana nikopeshe figo yako nikae nayo kwanza niangalie. Kuna mwingine alinipigia simu nikamtajia bei bwana milioni 270. Akaniambia mimi sina na milioni 250. Akanitia moyo, nikamwambia basi sawa, uko wapi? Ananiambia kwa hiyo utaweza kunitumia hiyo figo? Akanivuruga kidogo. Sasa figo mimi nakutumia vipi hiyo figo? Kwa hiyo ndio hivyo ambapo simu hapo tunazipokea za ajabu ajabu tu. Ndio hiyo.
Mzee Makurusa, huenda watu wakajiuliza masuala mengi sana. Wewe ni mmoja kati ya wasanii kwa muda mrefu kwenye tasnia ya filamu, umefikia hatua kwamba unauza figo yako, maswali yamekuwa ni mengi. Wasanii wenzako wanasemaje? Kuna kauli yoyote kwa wasanii? Kuna msaada wowote kwa wasanii mara baada ya wewe kuposti taarifa kwamba unauza figo, wameguswa kwa namna gani?
Kitu ambacho nilichokuja kujifunza, unajua unapopata shida ndo unajua rafiki wa kweli yuko wapi au msanii mwenzako ni kweli yuko wapi. Lakini nimekuja kugundua wasanii wa comedian hatuna upendo. Kwa sababu pia kabla kufikia hatua ya kuuza figo, mimi nishangaika sana. Nishangaika sana hata kuomba support tu ni support, mambo mengine yaendelee. Lakini support ambayo naipata kwa mtu ambaye mkali wenu ndio sababu ndo familia yangu, ndo mtu wa kwangu wa karibu, ambaye mtu ambaye kaguswa na haya ambayo ninayapitia.
Na moja ya comment nimejaribu kupitia kwenye video ambayo ulikuwa umepost Instagram, watu wanasema kwamba Mkali Wenu ndiye mmoja wa wasanii ambao upo nao karibu sana. Mara nyingi watu wamezoea kukuona wewe na Mkali Wenu mpo pamoja. Yeye kwa namna moja ama nyingine ameguswa kinamna gani binafsi yeye kama yeye, ama kauli yake ni ipi mara baada ya wewe kutangaza kwamba unauza figo?
Aliguswa sana kwa sababu aliguswa sana. Alinipigia simu alalamika sana, alilalamika kama kanizaa vile. Lakini kalalamika kwa sababu mimi mtu wake karibu, ndugu yake. Na aliniambia kwamba hiyo hela yeye angeweza atailipa. Aliniambia kabisa mimi nitailipa hiyo hela kwa vyovyote vile. Nitauza hata gari yangu kile yangu ni ila deni uimalize. Lakini aliniambia mpaka mwezi wa 6. Sasa mwezi wa 6, huu mwezi wa ngapi?
Watatu.
Huu mwezi wa 3. Sio kweli, kwa sababu mimi kiukweli nashindwa kupata hata usingizi. Nashindwa kupata usingizi, simu zinakuwa nyingi za madai, watu wanakutishia. Mtu anakuambia mimi nikija kwako huko nikipiga teke mlango teke moja tu mlango wako unaona, ukiangalia mlango wangu. Kwa hiyo naogopa. Naogopa.
Februari 13 mpaka Februari 23, almost siku 10 tangu utangaze swala la kuuza figo. Vipi, bado unahitaji mteja ama tuseme kwamba tayari?
Bado nahitaji mteja. Nahitaji mteja, lakini hata mtu akitokea kwamba nasema bwana usitoe figo, naweza nikakulipia madeni yako, nitashukuru. Sitaweza kuuza figo yangu tena.
Kwa namna gani mtu anaweza kukufikia ili mradi kama anahitaji anunue hiyo figo ama akusaidie kwa namna moja au vingine vile ambavyo yameguswa?
Na namba za simu 0747 11 48 48. Nirudie tena. Namba ya simu 0747 11 48 48.
Sawa, mathalani kuna watu wanaweza kujitokeza kwamba wapo tayari kukusaidia kiasi fulani cha pesa ambacho huenda kikamaliza madeni ama kikapunguza kiasi cha madeni.
Je, upo tayari kuendelea kuuza figo ama swala la figo limeisha hapo?
Hapana, sitaweza kuuza. Nitaishia hivyo, nitaendelea kupambana tu na mambo yangu mengine.
Sawa, kauli yako ya mwisho ni ipi kwa watu ambao wanakutazama muda huu?
Kauli yangu ya mwisho ambao wanitazama, mimi Mzee Makulusa, ni kweli nina shida na matatizo. So drama, so comedian. Mimi nina ndugu na familia ambao wapo. Kwa hiyo siwezi nikawatia aibu kusema sina matatizo kwa sababu kutafuta drama. Na shida, lakini mtu akitokea kunisaidia nitashukuru sana. Kwa hiyo naombeni Tanzania nisaidie niweze kumaliza matatizo, niendelee na kazi zangu kama zamani nilikuwa nafanya kazi zangu.
Yes, bwana, yalikuwa ni mahojiano na moja kati ya wasanii wa filamu nchini sambamba na comedy Mzee Makulusa. Tumezungumza mengi kuhusiana na swala lake. Amezungumza kama alivyoweza kumsikia kwamba ana madeni anadaiwa kiasi cha zaidi ya milioni 20 kama alivyosema. Kubwa zaidi yupo kwenye moja na mbili ya kuuza figo yake. Kwa yote ambaye ameguswa anahitaji figo ama anaweza kumsaidia kiasi fulani cha pesa ili mradi aweze kukwamuka kwenye madeni haya. Tayari kuna namba za simu ameshazitaja hapo mwanzoni. Pia kama unaweza kutafuta njia nyingine kumsaidia, unaweza kumtafuta kunako mtandao wa Instagram kama Mzee Makulusa. Bwana, hii ni Nyundo TV na Hatua TV. Thanks for watching. Till next time.